Kanisa ni sehemu ya makimbilio, lakini leo tunaona nini katika kanisa? Tunaiona amani katika kanisa, tunaona upendo katika kanisa. Lakini kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe. Kwa nini umruhusu shetani akutumie wewe kinyume cha mwili wa Kristo? Kwa nini umruhusu shetani akutumie wewe kinyume cha mwili wa nani? Wa Kristo. Why? Why should you allow that? Lazima tufanye toba. Lazima tumwambie Mungu aturehemu. Kwa namna yoyote uliyofanya ulipokuwa katika kanisa, kwa namna yoyote uliyofanya ambayo nafsi yako inakushuhudia kwamba hapa hukufanya sawa sawa, mwambie Mungu, ninaomba rehema. Kanisa leo anasema aliyolinunua kwa damu yake mwenyewe, anasema lilisheni kanisa langu. Lakini nini kinatokea katika kanisa? Kwa nini tusiombe rehema? Kwa nini tusimwambie Mungu rehemu kanisa? Nimesikia uchungu sana leo. Kwa nini tusimwambie Mungu arehemu kanisa lake? Kwa nini tusimwambie Mungu arehemu watumishi? Watumishi imefika muda wanaumiza watu, badala ya kuponya mioyo ya watu wanajeruhi mioyo ya watu. Watumishi leo wanawapa mimba mabinti, alafu wanawaambia watoe ile mimba. Ni watumishi, ni kanisa, na wanasimama madhabahuni, wanawatia mimba mabinti, alafu wanawalazimisha watoe ile mimba. Lakini anasema jitunze nafsi yako, jitunze nafsi yako. Na hili kanisa ambalo mimi nimelinunua kwa damu yangu ya thamani. Anasema tunza nafsi yako.